Na mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo katika Jamhuri Tukufu ya Muungano wa Tanzania. Hapa leo tupo jijini Mwanza Mkolani, ambapo kubwa zaidi tumemfuata mratibu wa matawi ya Yanga hapa Mwanza, si mwingine ni Kija Malingwi ambaye tunaenda kuzungumza mengi yanayohusu klabu ya Young Africans. Ukizungumza Mwanza ndo kama second home ya Young Africans, na ukizungumza Mwanza unamzungumzia Kija Malingwi ambaye ndiye mratibu wa shughuli zote za Young Africans zinazofanyika hapa katika jiji la Rock City Mwanza. Mimi ni Geoffrey Kobeto, tutakuwepo wote katika mahojiano haya mafupi dhidi ya mratibu wa Young Africans hapa jijini Mwanza. Mratibu, kwanza habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Jezi imetoka kitambo lakini bado inapendeza hii.
Bado inapendeza.
Umechukua mpya nini?
Mpya bado. Bado.
Sio kwamba hiyo umenunua mpya
Hapana, sisi jezi zetu ni OG, kwa hiyo inang'aa masaa yote.
au sio?
Ni tofauti na upande wa pili.
Sawa, kama ambavyo nilikuambia awali, tunahitaji tuzungumze kuelekea wiki ya mwananchi na ndo kitu ambacho kimetuleta zaidi.
Ndio. Ya mwananchi.
Wewe kama mratibu wa Young Africans hapa jijini Mwanza, ni namna gani ambavyo umejipanga kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi hapa jijini Mwanza, wewe ukiwa kama mratibu wa shughuli za Young Africans hapa Mwanza?
Mimi kama mratibu wa shughuli za Yanga mkoa wa Mwanza hapa, sisi tumeratibu safari ambayo itaanza tarehe 2 pale Milongo, itaanzia Milongo kuelekea Dar es Salaam, ambako kila mwananchi atalipa shilingi 80,000 tu, 80,000 kama nauli kwenda na kurudi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa soka hasa hususa kwa timu yetu ya Yanga wanaombwa kujitokeza kwa wingi kutoa nauli mapema. Mpaka sasa hivi gari mbili zimejaa kuelekea Dar es Salaam wiki ya mwananchi.
Ni safari tu ya kwenda kwenye wiki ya mwananchi au kuna kitu gani ambacho kinawasukuma zaidi kwenda kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi pale makao makuu?
Ni pamoja na sajili ambazo zinaendelea. Takribani 99% kikosi cha kwanza kimebaki vile vile na tumeongeza kitu. Kama jana usiku kulala, Mwamba pale alitangazwa kutoka Zimbabwe.
Na yule inasemekana imemtoa Azam ili mumsajili nani mratibu. Wewe unajua unawasiliana na kina engineer. Kuna jambo unajua kuhusu Prince Dube kutoka Azam mpaka anatambulishwa Young Africans?
Mimi kwa uelewa nilionao ni kwamba tuliweza sisi kulipa tu ile hela ambayo ilikuwa inatakiwa kuvunja mkataba kwa Azam. Hiyo tayari na hela umeshaipokea. Masuala mengine ya kuhusu mchezaji, hela ya usajili hiyo kilabu ndio inajua, tujatangaziwa, lakini mambo yote yako sawa. Kijana sasa hivi tayari ameshavaa uzi kuipambania timu yetu. Ukumbuke mwaka jana msimu ulioisha tulikuwa na uhaba wa namba 9. Wamejitahidi sana viungo mpaka kiungo akawa mfungaji bora. Sasa hivi Aziz Ki anapunguziwa mzigo, yeye kazi ni kupika tu na kuwapa vijana, na muda si mrefu mwingine tena msaidizi wa Dube atatangazwa.
Nani huyo?
Sisemi sasa hivi, wewe subiri tu.
Nani huyo? Nani? Friji linatunza mambo.
Friji bana aligandishi, ila nasema
Basi sawa, turudi kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
ndio.
Ni kama tumezoea wiki ya mwananchi ikizinduliwa mkoa wote kuna kuwepo na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea mpaka kufikia kilele chenyewe.
Sawa.
Pengine ninyi kama Mwanza mmeandaa kuizindua lini na mtafanya matukio gani ukiachana na safari?
Sisi tumefanya uzinduzi tarehe 28 hiyo hiyo. Tarehe 28 hiyo hiyo tumepanga kufanya uzinduzi ambako tutatembelea kituo cha yatima chochote kile. Hatujapanga ni kituo gani tutatembelea, lakini siku ya mwananchi kwanza utafanya usafi asubuhi, baadaye utaenda kutoa nani? Utaenda kutoa nani? Utaenda kutoa
Msaada.
msaada, utaenda kutoa msaada kwa kituo chochote cha yatima.
Na baadaye pale matukio yatakuwaje? Kwa sababu wewe ndio mratibu wa matukio, utakuwa unajua mfululizo na mlolongo wa vitu ambavyo vitafanyika siku hiyo kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Ndio.
Lakini pia hapa Mwanza kwa wale ambao wataenda da, watashiriki vipi kilele cha wiki ya mwananchi kwa hapa Mwanza?
Kwa hapa Mwanza wengi wetu kwanza utasafiri, karibia uongozi wa mkoa utasafiri kuelekea Dar es Salaam hiyo tarehe 2. Kwa hiyo ambao watabaki, sherehe zitafanyika kwenye matawi yao. Kila tawi litafanya sherehe, nadhani itakuwa ni kula na kunywa.
Hamjawahi kufikiri kwanza labda kuorganize viongozi sasa badala ya kwenda Dar es Salaam wakawa wanailifanya hata ndani ya mkoa, wanatengeneza masa wao kwa wao, linafanyika shughuli?
Hiyo tuna kwa mwaka unaokuja tutafanya hivyo. Kwa mfano kama mwaka jana uzinduzi wa wiki ya mwananchi ulifanyika Mwanza. Makao makuu walikuja hapa tukazindua hiyo wiki, afu kilele enda kumalizia Dar es Salaam. Lakini kulingana na ratiba ya mwaka ulivyobana, kwa hiyo uzinduzi unafanyika Dar es Salaam na uzinduzi na kilele kinaishia Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo si kama ambavyo walisema itatangazwa mkoa mwingine tofauti na Mwanza, manake sasa hivi itafanyika Dar es Salaam.
Na itafanyika Dar es Salaam ninavyofahamu, labda itokee mabadiliko, lakini ninavyofahamu mpaka sasa hivi uzinduzi utazinduliwa Dar es Salaam na kilele kitakuwa ni Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mtazamaji wa Ayoma, kama umepata exclusive hivi kwamba kama kile ambacho tulikuwa tumefichwa kwamba kitafanyika wapi, tayari tushajua kwamba itafanyika Dar es Salaam, ndipo ambapo itafanyika. Bado nipo naye mratibu wa Yanga hapa Mwanza, na Mwanza imekuwa sehemu ikisifika sana mratibu, kuwa second home ya Young Africans. Ni kama nyumbani hivi kwao. Mmefanikishaje hilo?
Hilo tumefanikiwa hususa kwanza makao makuu naamini Mwanza ni nyumbani kwa sababu ya umoja walionao wana Mwanza. Wana Mwanza wana umoja, hasa kunapokuwa kuna mechi hapa. Huwa Yanga ni vigumu sana, yani ni asilimia chache sana kupoteza mechi. Kwa hiyo pamoja ule mwitikio tulionao, ndio sasa tunataka mwitikio kama huo tuwaonyeshe tena makao makuu kuwa kwamba Yanga sio kwamba tu kupambania matokeo, tunataka tuongoze katika usajili wa wanachama, ambako sasa baada ya wiki ya mwananchi tutaanza kutembelea matawi yote ya mkoa wa Mwanza kuyaunganisha ili tuwe kitu kimoja, tupate wanachama wengi ili tuisaidie klabu yetu.
Wewe ni mtu wa Mwanza?
Mimi sio mtu wa Mwanza, mimi ni mtu wa Bariadi, Nyantuzu, lakini niko hapa zaidi ya miaka 24.
Pamba wapo Mwanza.
Ndio.
Unaisapoti Pamba?
Pamba siwezi kuisapoti, japo ni timu ambayo ipo kwenye mkoa wetu. Tutaisapoti kupata matokeo kwa hizi timu zingine, lakini siku wanacheza na Yanga sisi hatutawasapoti, lakini mechi zingine zote Pamba tutaisapoti.
Kwa nini? Kwa nini?
Maana Pamba
Kwa nini sio mechi ya Yanga?
mechi ya Yanga siwezi kuwasapoti kwa sababu nikiwasapoti mimi napoteza point na mimi natafuta kombe.
Kwa nini?
Lakini mechi zingine zote Pamba tutawasaidia na tuko nyuma yao.
Vipi Yanga sasa hivi, turudi kwenye usajili kama ambavyo tulikuwa tunasema.
Ndio.
Clatous Chota Chama ni mchezaji ambao mmemwinda muda mrefu sana, lakini hatimaye mmempata. Mnajisikiaje kama wana Yanga kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C yuko pale mbele, alafu kikosi kuna Pacome, Chama, Maxi, Dube na huyo mwingine unayemsema.
Yule mwingine ambaye haja muda si mrefu. Sisi tunajisikia kwanza faraja kuwa na wachezaji takriban wawili wawili kila sekta. Kwa hiyo sisi tunaona ni faraja na kupata mchezaji mkubwa kama Chama. Hakuna kiungo ambaye alifanya vizuri, ukimtoa Aziz Ki anakuja Chama. Kwa hiyo zile assist za Chama, assist za Aziz Ki, kwa hiyo ukiziunganisha Dube ni mfungaji bora moja kwa moja.
Ha?
Kabisa nakwambia.
Dube wanasema hajawahi cheza mechi 10 mfululizo. Ni nusu msimu anamalizaga wodini.
Ndio, hiyo ni sahihi wanavyosema, lakini sisi tutajitahidi kila liwezekanalo asipate majeraha.
Umeona juzi kakabidhiwa kwa Mzee Mpili.
Kakabidhiwa kwa mzee. Kwa hiyo ndio hiyo nakwambia kwamba utajitahidi hata pata majeraha ya mara kwa mara, kwa sababu kaja huku upande wa pili kwa wapambanaji, nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo tuna uhakika kijana wetu atakuwa salama.
Mnaamini majira yake anatoka nje ya uwanja?
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana. Bana, huyo ni mwenye mratibu wa matawi ya Yanga hapa Mwanza, na kama ambavyo umesikiliza namna ambavyo amezungumza, kubwa zaidi akizungumzia safari yao ya kuelekea Dar es Salaam na ni kwenda kuisupport timu ya Young Africans katika kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini kabla hatujamaliza, tumalizie hili. Pengine unaweza ukatusaidia mratibu.
Ndio.
Mpaka sasa umesikia ni timu gani ambayo mtacheza nao kilele cha wiki ya mwananchi?
Mpaka sasa hivi kwa kweli sina uhakika, ila nitetezi tu kwamba tutacheza na mtetezi tu kwamba tunaweza kucheza na Mamelodi.
Lakini uhakika bado, kwa sababu hata kama uhakika ungekuwepo siwezi kuongelea hivyo kwa sababu bado haijatangazwa.
Umetunyima exclusive.
Kwa hiyo siwezi nikanani hilo. Ilo mpaka uongozi ukishatangaza kwamba unacheza na timu fulani ndio tunaweza kuliongelea, lakini sasa hivi nikisema kwamba timu fulani itakuwa na kiuka miuko ya klabu yetu, na sisi tunasema daima mbele nyuma mwiko, itakuwa nimerudi nyuma.
Sasa. Sawa. Basi bana, huyo ni mratibu wa Yanga kama ambavyo nilikwambia Shija, na amebainisha vitu vingi. Mimi ni Geoffrey Kobeto, endelea kutizama Ayoma Media, nasi tunaendelea kukupa habari mbalimbali ambazo zinajiri sio Dar es Salaam tu, hata Mwanza, mikoa yote, Mbeya, Dodoma na popote pale tunapatikana. Na ukiwa YouTube subscribe, alafu like and share.